Kuna story hii hapa, share kwa Swahili World. Hii story iko hivi. Kuna picha inasambaa ya mwanamama anaitwa Deborah na umri wa miaka 60 ambaye ni afisa mstaafu wa jeshi la polisi nchini Marekani. Mama huyu ameolewa na kijana huyo wa Kimasai kutoka Tanzania anaitwa Saitoti Babu ambaye ana umri wa miaka 30. So Deborah ameelezea the love story behind it. Anasema they've met, wamekutana 2017. Yeye aliingia Zanzibar, yeye na binti yake anayeitwa kwa jina la Joyce, Royce, sorry, ambaye binti huyo ana miaka 30. Anasema wakiwa ufukweni, this is some real love story guys. Akiwa ufukweni wakaona vijana wawili wa Kimasai, mmoja wapo akiwa ni huyo Saitoti na mwenzie. Kwa sababu katika maisha yake hakuwahi kukutana na mtu toka jamii ya Kimasai, hasa aliyevaa Kimasai. Mama huyo mwenye umri wa miaka 60 anaitwa Deborah aliomba kupiga nao picha kama ukumbusho. Saitoti akaomba atumiwe hiyo picha na ndipo akayapata mawasiliano ya Deborah. Wakiwa wanaendelea kuwasiliana, mama huyo alirudi kwao California in America huko, lakini huyu mama alivyorudi Marekani, Saitoti akawa anawasiliana naye na kugusia kutaka kumuoa. Yule mama hakumfuatiliza Saitoti hasa kwa sababu amepishana sana umri kwa miaka 30, na yeye binafsi Deborah japo alikuwa single lakini alikuwa anaishi kwa furaha. So haikuchukua miezi hata mitano, Deborah alikuja tena kutalii Tanzania. Basi ndo akakutana tena na Saitoti. Siku moja Deborah akiwa anawasiliana na Saitoti kwa FaceTime, akamwonyesha kwa watoto wake wawili wengine wa kike, mmoja aitwa Tiffany na miaka 32 na wa kiume anaitwa Sherik mwenye umri wa miaka 27, ambao hawakuwa kabisa kabisa na hiana mama yao kuolewa na Saitoti. Sasa walipoambiwa umri wa yule kijana, wakaona umri sio kigezo, kama kakupenda na unaona mkiwa pamoja utakuwa na furaha, basi sio vibaya mama kuolewa naye. Si mnajua wazungu mambo yao, age ain't nothing to them kabisa. Anasema sasa katika maisha ya hapa na pale tukabahatika kufunga ndoa Kimasai nchini Tanzania mwaka 2018, na mwaka huu 2022 ndio tumefunga ndoa ya serikali, ila Deborah bado ana matumaini watafanya sherehe kubwa kwa mujibu wa mila za Kimasai. Ili familia zote mbili zijumuike lazima pawe na sherehe. Na pia amepewa mama jina la Kimasai anaitwa Nashipai, na ameshaanza kutumia jina la mume wake huyo Deborah Nashipai Babu. Na baada ya kufunga ndoa Deborah amehamia Tanzania guys. Yes. Na amehamia Tanzania like the way I told you. Na wanaishi katika nyumba ya udongo boma na mume wake huko maeneo ya Ubena. Deborah amesema maisha ya Marekani na Tanzania yanatofautiana sana, ila bado anafurahia kuishi Tanzania licha ya kwamba kwa sasa anapikia kwa kutumia kuni na maji yalipo hapo kwenda kuyatafuta ni mbali kidogo, kuna shida. Pia eneo analoishi kwa sasa wanajenga lodge. Changamoto ya penzi lao amesema ni watu tu baki wananzengo kwa kalia kooni kwa kusema Saitoti amemuoa Deborah ili apate uhalali wa kwenda kuishi Marekani, kupata ile green card. Lakini Deborah amepangua kwa kusema mume wake huyo hata hana hamu kivile ya kwenda kuishi Marekani. Pia Deborah amesema watu wengine wanamnanga kwa kumkejeli kwa Saitoti ni mjukuu wake, na wengine wakimwambia amemwasili, yani amemwadapt kwa sababu ya urefu wa umri wao, mchana miaka 30. Lakini anasema pia familia zimewapa baraka na kamwe hakuwahi kudhani angekuja kuolewa na mwanaume aliyempita sana umri, ila wanapendana sana, wote ni wacheshi na wote wapo romantic, bila kusahau Saitoti hufanya chochote kile ili kumnunulia chocolate Deborah. Saitoti ambaye anachunga mifugo amesema pia mke wake huyo ni mtu muhimu katika maisha yake, kwani anamsapoti katika mambo mbalimbali.
Lovey dovey.